Kuwa na mahusiano na yule jamaa, mtu mwenyewe kwanza hata haeleweki.
Vipi kuhusu kufua? Jana shule tulikuwa tuna masomo mengi. Vipi tena Chichi?
Mima, wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo lazima nikwambie pale unapokosea. Hivi hiki kitendo unachokifanya unafikiri ni sahihi?
Kitendo gani?
Kuwa na mahusiano na yule jamaa, mtu mwenyewe kwanza hata haeleweki. Wewe unakuwa na mahusiano na yule mwanaume, yule hawezi akakupa kitu chochote zaidi, atakutia mimba tu na atakuacha hapo na mimba yako.
Chichi, sikiza nikwambie. Sijakataa kama wewe ni rafiki yangu, sijui unanielewa, lakini katika swala kama hilo sitaki. Yaani sitaki unishauri kitu chochote, sijui unanielewa, nampenda. Hiyo kula kwake, sijui kuvaa kwake, kama wanajua wazazi wake, mimi ndo najua ananilisha nini, najua ananipa kitu gani. Sitaki. Tuongelee mambo mengine. Mimi najua nini anachonipa. Alafu kingine, mi nampenda. Tena nampenda sana tu. Labda nikwambie tu rafiki yangu. Darasani tunaenda sawa, tunakaa sawa, ila mi sielewi chochote. Yaani zaidi tu labda nitamuelewa mwalimu wa Kiswahili na akiwa na methali zake. Vingine vyote mi sielewi, ndio kwanza nazidi kumfikiria. Kwa hiyo nampenda.
Makubwa. Ina maana wewe umhurumii dada yako? Mwangalie dada yako anavyopambana. Dada yako anafanya biashara huku, anaenda anafanya kazi huku, ili wewe tu usome. Muda mwingine dada yako yani hata zile nguo zake tu ukiziangalia unasema jamani, yani anajinyima hadi kuvaa mwenyewe ili wewe tu usome. Kwa nini umhurumii?
Bana, mimi sitaki. Wewe tu ukifika shule, nenda darasani, mwalimu akiniulizia mwambie mimi naumwa. Hapa ninapokuambia ndo naenda huko kwa huyo ambaye unataka kumuita shemeji. Wewe tu kubali kuwa shemeji yako kwa sababu mimi ni rafiki yako.
Nisikilize, kupenda sio shida. Shida ni kwamba wewe ni mwanafunzi. Muda wa kupenda utafika tu, utapenda, lakini sio kwa wakati huu. Sasa hivi unatakiwa uzingatie masomo yako. Kuna wakati utafika haya masomo ambayo sasa hivi unayachukia, kuna wakati utafika utaanza kulia, utatamani siku zirudi nyuma, lakini Mima,
Pambana, tutakutana huko mbele ya safari. Labda tu nikukumbushe, nenda shule, nenda darasani. Mwalimu akikuulizia kuhusu mimi, mwambie Mima anaumwa. Si unanielewa? Vingine sitaki. Kama dada yangu nini, vyote namuhurumia. Sina kuja shule, kwani tukage darasani? Sema sielewi. Namfikiria sana mwanaume wangu, nampenda. Nenda shule, nenda darasani, usisahau tu kumwambia mwalimu kwamba naumwa. Kwa heri.
Ila kuna siku atakuja aliye huyu.
Mima, na unajua kwa mimi nakupenda wewe mtoto wa shule. Na mpango na wewe mama yangu. Na kwa nini mambo mengi yanakuwa hivyo kupitia mimi na wewe, na mpaka leo hii nipo hapa unaniambia unywe bia. Hebu karibu kwanza kunywa hii bia mama yangu. Hii hapa mchumba. Kunywa pombe mama yangu, hata usiwaze, upo na mimi hapa ladies and gentlemen. Yeah, exactly. Nakupenda ujue mchumba wangu, ila isipokuwa tu wewe ujue mama yangu, nakupenda kweli yani. Yeah.
Ila mimi sijazoea mambo haya. Unajua mimi nasoma.
Najua kwamba unasoma lakini kwamba wewe ni mpenzi wa ndoto yangu mama yangu, afu isitoshe nakupenda sana.
Sitolewa.
Utolewa hiyo haieleweshi sana kama ninavyokunywa mimi hii bia. Na kuomba ulewe tu mama yangu unywe. Ai. Mima, usifanye hivyo mama yangu.
Ya uchungu.
Sio ya uchungu, ni tamu mama yangu. Na ndio maana nimekununulia hiyo ladies unywe enjoy. Yeah.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio.
Kuna kitu mimi nataka kukwambia.
Niambie, be free mpenzi wangu.
Tatizo naogopa.
Unaogopa kitu gani mama yangu? Uko na mimi mtu kama mimi, unaogopa kitu gani?
Babe,
Niambie.
mimi mwezi wa pili sasa sioni siku zangu.
Why?
Nahisi ni mjamzito.
Huu ujauzito ni wa nani? Naomba uniambie ukweli.
Ndiyo.
Unasemaje wewe? Hebu nisikilize Mima. Kipindi mimi naaswa kuwa na wewe, I dislike thinking about other people. Na ulinielekeza mambo yako mengi like that. Hebu niambie hiyo mimba ni ya nani mpenzi wangu? Hebu kuwa muhuru na mimi.
Ya kwako.
Jue naachana na wewe. Nafanya. Isitoshe mimi binafsi na mapungufu yangu. Sikiliza nikwambie Mima, najijua vile nilivyo. Siwezi kumpa ujauzito mwanamke. Twende unipeleke kwa boya aliyokupa wewe ujauzito. Nyenyuka. Wewe.
Karibu.
Asante, kwema?
Kwema za huko?
Safi. Oh, Mima nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Atakuwa amekwenda shule, sio?
Hapana, ameenda kwa marafiki zake leo Jumamosi.
Oh, sorry. Wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Dada yake. Ah, sawa. Kuna issue nilitaka tuzungumze, lakini sio leo. Nitakuja wakati mwingine. Kweli.
Vaa viatu.
Viatu leo shule dada, hamna mambo mengi. Alafu kingine, si unaona hali ya hewa hii, viatu vyenyewe vile vya ngozi nimeogopa vitaharibika.
Alafu hujachomekea, uchomekeaji gani mwanafunzi gani anavaga hivyo? Alafu mdogo wangu, umeshindwa kufua kweli? Kama sabuni hamna ungesema sabuni hamna. Sabuni ndani zipo. Umeshindwa kufua mdogo wangu?
Kuhusu kufua, jana shule tulikuwa tuna masomo mengi, kwa hiyo nikachelewa kurudi. Nilivyorudi sasa nikaa nimechoka, nikala tu, nikaenda kulala.
Ehe, watoto uko shuleni sasa hivi mnavaa na heleni?
Hizi hereni dada, si unakumbuka umeninunulia jana? Sasa wakati najaribisha ndo nimebakisha hivi hivi, ila navua nitavua nikifika hapo mbele dada.
Mima mdogo wangu, napambana kwa ajili yako ili we usome. Lakini nashangaa unakuwa rafu, yani msichana mzuri unakuwa rafu kiasi hiko kweli mdogo wangu? Ehe, nimekumbuka. Mima, jana ulikuwa unanuka pombe.
Pombe dada, pombe mimi? Haki ya Mungu wallahi tena nakuapia dada. Haki ya Mungu. Mimi pombe na mimi wapi na wapi dada? Mimi jana nimerudi tu hapa, nimeenda nimeoga, nimekula, nimepanda kitandani, nimelala dada. Pombe mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu dada, mimi nakuapia. Mimi sijanywa.
Mima mdogo wangu, mimi ndo nimeanza kuona jua. Na kama ujana si tuliufanya. Mimi sijui pombe kweli? Umerudi hapa unanuka pombe.
Lakini dada, mimi sikuongopei, mimi sikudanganyi kweli tena.
Angalia mdogo wangu, napambana dadako kwa ajili yako. Unajua tuko wawili tu hapa. Shauri yako.
Basi nisamee dada, kweli.
Soma mdogo wangu, nakupenda sana mwenzio. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Umesikia mdogo wangu?
Nakupenda pia dada.
Ah, fanya uende shule basi.
Aya, bye.
Na.
Baby,
Niambie.
afu kumbe muongo.
Nimekudanganya nini tena?
Bosi uliniambia unaishi peke yako, kumbe unaishi na dadako.
Ah, sasa unafikiri nitawezaje kuishi peke yangu na nasoma? Nakaa na dada ndio, alafu sikujua kama utakuja. Sema nisamee mpenzi wangu kwa vile nimekudanganya.
Sita.
Bana, nisamee, usinune. Nisamee.
Ndio maana nakupenda.
Kweli. Asante, nakupenda pia.
Unanipenda kweli? Oh, wow. Nafurahi.
Kweli. Niambie.
Shwari. Umependeza.
Kama wewe tu.
Na mimi nimependeza eh?
Unaga baya.
Mashallah. Sema nini? Oh baby, kuna kitu kidogo kinanikwaza.
Kitu gani?
Wewe una mshikaji wako mwingine kiuniuni fulani vinakiona mtani mtani kule. Nimesikia hizo tetesi. Na juzi mlikuwa baa usiku.
Kakwambia nani?
Kaniambia nani vipi kwani uongo?
Amna bana bibi, amna anayekuzidi wewe. Mimi niko na wewe tu, hizo stori tu za watu kutaka kutugombanisha. Unajua mimi nakupenda.
Kweli. Kweli. Macho yako tu. Nafurahi sana napokuona unajua.
Kweli
Yaani mimi ndo kila kitu kwako na wewe ndo kila kitu kwangu. Takupa chochote unachotaka.
kabisa.
Yeah.
Alafu baby, kuna kitu nataka kukwambia.
Tell me my dear.
Huu mwezi wa pili sasa sioni siku zangu. Nimeenda kupima, nimeambiwa ni mjamzito. Mbona umeshtuka hivyo?
Vipi?
Unasemaje wewe?
Mpenzi wangu mimbako.
Ah, tulia wewe. Nani mpenzi wako?
Edo, wewe usi unanipenda wewe?
Wewe koma wewe. Mimi sikupendi wala nini. Hapa mimi nilikuwa nakuja tunazugazuga, sikupendi wala nini. Na hiyo mimba kama ni kweli unayo ya yule muni yule muni wako, sio mimi.
Sina muuni, mimi mtu wangu wewe.
Wewe sikia. Mimi kusema nakupenda sikupendi wala nini. Mimi nilikuwa nawe kwa ajili ya starehe zangu tu. Na wewe wakati unakula hela zangu ulikuwa unajisikiaje? Leo je uniambie habari za mwanao, si mimba, si mimba. Kama una mimba ya yule muni wako yule, sio mimi. Tena ishia hapo hapo na ukome kabisa. Mambo mimi sitaki kusikia. Tena ukitaka usitaki kuniharibia siku. Yani msome kwa bidii kwa sababu dunia imeharibika sasa hivi.